Rais William Ruto na mkewe Rachel Ruto wametimiza ahadi yao ya kufanya maombi maalum ya kuitakasa Ikulu kabla ya kuanza rasmi majukumu yao. Rais ambaye jana alikuwa mwenyeji wa viongozi wa makanisa alisema kuwa kulikuwa na haja ya kuwa na maombi hayo ndani na nje ya Ikulu ili kufungua ukurasa mpya wa uongozi nchini.
Mimi nikatoka hapa nikafika State House. Kufika State House nikakuta rafiki yangu ako hapo. Sitaki kusema alikuwa anafanya nini, kwa sababu sisi ni wazee.
Ahadi ya rais kwamba maombi maalum yalihitajika kuitakasa Ikulu ili kuondosha anachoamini ni madhambi imetekelezwa. Rais William Ruto pamoja na mkewe Mama Rachel Ruto waliwapa ruhusa zaidi ya wachungaji 30 kuzunguka Ikulu na kufanya maombi hata kwa lugha ya kiroho ili kutakasa jumba hilo muhimu katika historia ya kisiasa nchini.
And I want to pray that the church can pray for a paradigm shift in the economy of our country.
You people be of great faith. Pray to God. This far where we have reached, God cannot abandon us.
Rais amesema serikali yake itashika mkondo mzuri kupitia maombi, akisisitiza kuwa ni dua pekee iliyomwezesha kushinda uchaguzi.
I want to thank God for the millions of people of Kenya who stepped forward, despite their challenges, despite many things, but they stood firm and in a way that is amazing, that nobody expected.
Mama wa taifa Rachel Ruto alitumia maombi ya jana kuwaomba Wakristo kuzidi kulikumbuka taifa pamoja na viongozi wake wakuu.
Church, I want to tell you that this is not just the last service we are having. You will be coming here month after month, month after month, to give thanks to the Lord because He has done us good.
Baada ya ibada rasmi, wachungaji pamoja na wageni walitawanyika katika kona mbalimbali ya Ikulu na kufanya maombi ya kibinafsi kwa ajili ya utawala mpya wa Kenya.